Waswahili wanasema moto haupoi, moto haupoi, na ndio tumeshauwasha. Unaweza ukaona mechi ya Ngao ya Hisani kwetu sisi ni mechi ya uzinduzi wa ligi yetu. Kwa unaweza ukaona msimu wetu wa 2020 2021 tumeuzindua rasmi leo katika huu mchezo wa Simba na Namungo. Kwa unaweza ukaona tumekuwa na tukio kubwa ambalo hatujawahi kuwa nalo kwa mechi ya aina hii katika misimu mingi iliyopita. Kwa hiyo inaashiria kwamba tunakuendea msimu wa 2020 2021 tukiwa tumejipanga zaidi kuliko kipindi chochote kile kingine. Kwa hiyo niwaambie wapenda mpira, niwaambie Watanzania kwa ujumla, bodi TFF, bodi na TFF tumejipanga. Kwa hiyo tunakuja kuwa na msimu bora kabisa ukilinganisha na misimu yote iliyopita.
Na wadau uliwaomba watoe maoni yao, vitu gani ambavyo vinatakiwa kuboreshwa katika msimu huu? Pengine mpaka sasa hivi mmeshapata maoni na vitu gani haswa ambavyo mnaenda kuvifanyia kazi katika msimu huu?
Tulitangaza dirisha la maboresho ya kanuni na wadau mbalimbali, kwa maana ya vilabu, kwa maana ya vyombo vya habari, kwa maana ya wadau wengine waliweza kutuletea jinsi ambavyo wao wanaona katika kuboresha kanuni zetu. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali ambayo ya kanuni tumeyafanyia marekebisho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kikao hapa katikati cha kamati ya utendaji kabla ya ligi haijaanza, ambayo yale yote sisi kama secretariat tumeyachukua tunayapeleka kwenye kamati ya utendaji kwa ajili ya kupitishwa, na atakapopitishwa kwa kamati ya utendaji sasa zinakuwa kanuni rasmi za kuweza kutumika katika msimu wa 2020 na 2021.
Labda ungenitajia maeneo matatu tu ambayo mnahisi kwamba ni lazima mtafanyia marekebisho kutokana na maoni ya wadau, ambayo pia mnaona wenyewe kwamba ni sahihi kufanyiwa marekebisho kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza katika msimu uliopita.
Kwanza unaweza ukaona katika kanuni mpya kulikuwa na eneo lile la ada za wachezaji wa kigeni. Zilikuwa shilingi milioni 2, sasa hivi ni shilingi milioni 4 kwa kila mchezaji wa kigeni ambaye atakuwa amesajiliwa na klabu inayocheza ligi kuu ama ligi daraja la kwanza ama ligi daraja la pili. Lakini unaweza ukaona eneo jingine ambayo nilikuwa ni eneo korofi sana katika vikao vyetu vile vya usimamizi na uendeshaji, ni kesi ambayo ilikuwa inajirudia mara kwa mara, ilikuwa ni eneo la team sheet, kwa maana ya vikosi vile vinavyoanza. Kanuni ilikuwa inasema kwamba itakapofika saa 4 kwenye kikao cha pre-match meeting, kila timu inatakiwa ije na orodha ya wachezaji watakaoanza katika huo mchezo. Ni kanuni ambayo haikuwa rafiki sana. Kwa unaweza ukaona kulikuwa na adhabu nyingi sana kwa vilabu kwa kushindwa kutimiza hiyo kanuni. Kwa hiyo tumeifanyia marekebisho hiyo kanuni. Sasa hivi orodha ya vikosi vya timu katika mchezo husika tutakuwa tunapokea masaa 2 kabla ya mchezo kuanza. Lakini unaweza ukaona kuna kanuni tena nyingine ni mpya, hii kanuni haikuwepo. Msimu wa 2020 2021 vilabu vimepewa nafasi ya kuchagua katika mechi zao za nyumbani, mechi mbili za nyumbani wamepewa nafasi ya kuchagua kuweza kucheza uwanja wowote ambao wao wanatamani kwenda kucheza,
Kwa maana neutral.
ili mradi tu huo uwanja huo unakidhi vigezo vya kuchezewa mashindano ya ligi kuu na mashindano yetu ya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili.
Lengo la kufanya hivi ni nini?
Lengo la kufanya hivi ni kuzipa nafasi vilabu pale wanapoona kwamba wakienda kucheza sehemu fulani wanaweza wakanufaika kimapato zaidi kuliko wakicheza pale ambapo wamepangiwa. Kwa hiyo ukitazama msingi wa hii kanuni ni kuwajengea uwezo zaidi vilabu kuliko kitu chochote kile kingine.
Na pia umezungumza hapo kutoka ada ya milioni 2 mpaka milioni 4. Sababu hasa ya mabadiliko haya ni yapi?
Sababu ya msingi unaweza ukaona kama ni kudiscourage wachezaji wa kigeni kuweza kuingia, manake uwezi ukaweka wazi moja kwa moja. Ni kweli tunawataka wachezaji wa kigeni, wanapokuwepo wachezaji wa kigeni, wachezaji wetu wa ndani wana mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao, lakini sasa haitakiwi uiache moja kwa moja. Na kwetu sisi kwa maana ya waendeshaji ni jambo ambalo tuliwaachia vilabu wenyewe waamue. Kwa unaweza ukaona kwamba vilabu na wadau hata katika maoni yao walipendekeza kwamba wachezaji wa kigeni wasipungue Wachezaji 10. Kwa hiyo sisi kama waendeshaji tumekuja sasa na kanuni ambayo kwa kushirikiana na vilabu vyenyewe tumeona basi tuitoe kutoka milioni 2 ije milioni 4. Kwa hiyo vilabu wameridhia na wadau wameridhia, kwa hiyo inaenda kwenye utekelezaji.
Na tuliona kipindi cha corona kulikuwa zinafanyika sabu 5 kwa timu moja kutokana na hali halisi jinsi ilivyokuwa, lakini leo hii pia katika mchezo wa ngao ya jamii tumeshuhudia sabu 5 zikifanyika. Hii tutaenda nayo katika msimu huu wa ligi kuu.
Nachojua na nachokumbuka ni kwamba tulikuwa kwenye kipindi cha dharura na tulirudi kwa dharura ile ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo kuna kanuni nyingi kwa maelekezo ya FIFA kwamba ilibidi tuendane na hiyo dharura ilikuwa nayo, ikiwemo hiyo kanuni ya kuingiza wachezaji watano katika mchezo mmoja. Naamini kabisa kwamba tunaenda katika ligi tukiwa na kanuni zetu zikiwa zimebaki kama ambavyo zilivyo, na katika kile kikao chetu cha kanuni sikuona maboresho katika eneo la kanuni za substitute, kwa maana za kubadilisha wachezaji. Kwa hiyo naamini kwamba itabaki kama ilivyo unless kama kutatokea mabadiliko yoyote hapa katikati, na kwa kuwa kanuni zinapitishwa na kamati ya utendaji, naamini lolote linaweza likatokea. Lakini sofa, kwa taarifa mimi kama mtendaji nilizokuwa nazo ni kwamba sofa tunabaki na zile kanuni kwamba wachezaji watatu badala ya watatu, lakini kama kutakuwa na chochote hapa katikati, kamati ya utendaji itakapokaa pia inaweza ikaona, kama itaona inafaa, inaweza pia ikapitisha wachezaji watano badala ya wachezaji watano.
Na mwisho kabisa tumeona ligi yetu ikiwa imepanda thamani au imeongezeka thamani kutokana na aina ya wachezaji ambao vilabu vinasajili, gharama ambazo zinatumia kusajili wachezaji kutoka maeneo tofauti tofauti ya Afrika. Pengine nyinyi kama bodi ya ligi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaendana na kasi ya ongezeko la ligi, kuhakikisha kwamba ukiachana na kanuni zingine ambazo zinafanyia marekebisho, kama kuna vitu ambavyo vinaenda au utaratibu ambao unaenda katika kiwango cha juu tofauti na ilivyokuwa katika msimu uliopita?
Kwanza sisi kama waendeshaji tunajiridhisha pasina shaka kwamba ligi yetu imeongezeka thamani, na unaweza ukaona jinsi gani ambavyo vilabu vinasajili. Unaweza ukaona Simba, unaweza ukaona Yanga, unaweza ukaona Namungo leo hapa mmewaona, unaweza ukaona Azam, unaweza ukaona KMC. Kwa kweli timu zimejitahidi sana kusajili kwa uweledi, lakini kusajili wachezaji ambao wanakidhi kanuni zetu, lakini makocha wamejiridhisha kwamba wanaweza wakaja kuwa msaada katika huu msimu tunaoendea. Kwa kwetu sisi kama waendeshaji ni kitu kikubwa. Unaweza ukaona tunauendea msimu wa 2020 2021 tukiwa na wachezaji kutoka nchi tofauti tofauti zisizopungua 18. Kwetu ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo nchi zilivyotuzunguka zinaona jinsi gani ambavyo Tanzania imepiga hatua. Kwa hiyo wanatamani kuja kuwa sehemu ya ligi yetu katika nchi yetu. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa na ni vitu ambavyo vinaongeza thamani. Leo unaweza ukaona wachezaji ambao wametoka nje, naamini kabisa watatamani kuwaona wachezaji wao jinsi ambavyo wanavyoshiriki katika ligi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ligi yetu imekuwa, kwa hiyo ni fursa sasa kwenu nyinyi waandishi wa habari muweze kuizungumza katika uhalisia wake, katika posti, katika mazungumzo ambayo yanajenga zaidi kuliko kubomoa.